Ah. Oya, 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 hapo, oya, tap, tap. Uwe. Ukistaajabu ya Musa. Wacha sasa nikupatie kastori kandogo. Msichana Mkenya akivuta sigara kidogo, huwanga tunamwangalia design ile ya woi, huyu alipotea. Ukiona mama Kenya akivuta sigara kidogo unasema woi, nani ataoa huyu Mungu wangu? Kidogo tu. Ukiona dem Kenya anavuta muguka kidogo kidogo unasema woi, anakula muguka, unasema huyu amepotea huyu. Sasa wacha ukuja huku majuu ndio utastuka sana. Ukifika huku majuu una realize huku wasichana hata hawavutangi sigara, huwa wanainyonya. Wasichana kama like Kenya umekuwa unafikirianga like hata Kenya basi wasichana wetu wa Kenya wako tu sawa sana. Wasichana wetu wa Kenya wako sawa. Out of 100 girls wa Kenya, out of 100, wawili ndio wanavuta sigara. Huku out of 100, out of wasichana 100, wale hawavuti ni wawili. 98 wanakunywa sigara. Wanaume ni 100 out of 100. Huku unaona wale walianzisha tobacco industry, like huwa inalimwa Kenya, inaexportiwa inakuja majuu. Majuu tobacco ni kama kila kitu huko my friend. Mimi sijui ni wapi nimeenda, sijawahi ona wasichana hawakunywi. Like watu huku hata sishtuliwi na wanaume, watu huku huanza kuvuta sigara wakiwa 6 years. 5, 6, 7, nikienda sana 8. 8 huku watu washaanza kidukulu inavutwa design ingine like wacha tu. Na inakuanga back to back. Kabla hii izime, anakaa dakika 2 anasikia hapana, anawasha ingine. Anakaa dakika 5 anasikia hapana. Like mtu huwa anafanya kazi 20 minutes, anaenda anavuta dakika 5. Anafanya kazi 10 minutes, anatoka anaenda anavuta sigara ama bangi dakika 2. Like inakuanga back to back. In a day mtu anaweza kunywa hata paketi hata 5 ama 10, 5 to 10 depending on intake yake vile inakaa. Huku majuu kuna kitu inaitwa vape. Mi hata Kenya sijawahi ona vape. Huku kila mtu ako na vape kwa mfuko. Kila mtu like tu ukiwa umesimama eneo ni kama vile nakunywa haka kasoda, unaona tu anywhere kama gari la moshi. Ni ngumu utafute mzungu mwenye akunywi sigara. Ni ngumu kupata mzungu kutafuta mzungu ati uko na goals. Ati zile goals uko nazo ni unataka kutafuta mzungu mwenye ati akunywi, mwenye avuti sigara, msichana mzungu mwenye ati atumii bangi, msichana mzungu mwenye atumii kidukulu, fegi ni hiyo nayo ni ngumu. Kwa statement moja, kwa sentence moja ni ngumu sana. Utatafuta. Utatafuta sana, utakosa. Ai, hapana. Hii nayo culture ya wazungu kuelewa ni kitu ingine ngumu sana my friend. Ukiwaona hapo Nairobi unawapatia heshima, lakini hiyo heshima niliweka chini. Hiyo heshima niliweka chini. Sasa hata nikirudi hapo Nairobi nikutane na mzungu hapo Nairobi hata ai. Unapata mzungu wako Nairobi unamuona kama ni Yesu ametoka mbinguni. Wapi? Kwa ground ukakuja huku kwao. Huyo mtu hata labda amesave miaka kama 20 ndio apate hiyo ndo ya kukaa huko. Like ai, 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 ai. Wazungu. Ai, ai, ai.
Tabia za wazungu, my friend, like ningekukalisha chini hata yule Mwafrika ameoa mzungu huwa anavumilia. Hey, ni ngumu, ni ngumu. Maisha ya watu ni ngumu. Wacha tu nikwambie bila kukuficha. Tuko wazuri, tuko wazuri kushinda wazungu 100%. Tuko wazuri kushinda wazungu 100%. Ile kitu haiworkingi Afrika ama Kenya ni systems za kufanya vitu peke yake. Government ndio iko corrupt. Systems za kufanya vitu ndio hakuna. Lakini in terms of kuishi, tabia, quality of life, nini, Africa in general it's number one. System ya kazi, systems za mahospitali, za njia, za kufanya kazi, za polisi, za nini, hizo system ndizo haziworkingi juu ya corruption. Hiyo pekee ndio inaharibingi hiyo continent. Lakini in terms of tabia za watu, ai, tunakuanga ai wa Afrika ama wa Kenya tuko na tabia mzuri sana. Ati bwanako anaenda anakunywa tu chupa mbili na anarudi kwa nyumba. Unasema bwanangu, nimejaribu kumwambia achane na pombe miaka 50. Chupa moja. Anavuta sigara mbili. Unasema woi, unashinda kuomba. Wacha ukuje huku. Huku sigara itokangi kwa mdomo. Wasichana hii, wacha tu. Kuna kitu inakujanga hapo, ukifika hapo unapatwa na kitu inaitangwa culture shock. Na sio culture shock ati sababu ati Kenya tuko nyuma. Hatuko nyuma, tuko mbele sana. Mi ile culture shock ilinipata ni azini. Tabia zetu ni mzuri na tabia za hawa watu ziko mbovu. Ai, nikikueleza hii kitu sijui kama unaweza elewa vile. Ai, like itabidi tu ukuje huku siku moja. Sasa napumzika tu hapa, eh? Navuta hewa kidogo sababu maisha ya huku nayo kupata Wakenya wenzako wenye mko free the same time ni ngumu. So inabidi lazima ujipatie, utembee places peke yako. Unaenda places mingi kusightsee ukiwa peke yako. So lazima tu lazima ujipende, lazima uzoee tu kujipatia raha. Cause unaweza pata beshte yako ako free, ako off leo, hatakuwa off another siku, hatapatikana siku ingine. So hatuwezi kaa hapo ati unawangoja. Anyway, wasichana wetu wa Kenya, oye. Hey, hey. Hey. Haya, wasichana wa Kenya wako sawa, hata wako tu sawa. Mi hata population ya wale wanavutanga bangi Kenya na sigara na pombe, wasichana wa Kenya ni hivyo percentage kidogo sana. Huku ni wasichana karibu wote. So ku bring up mtoto huku yani inahitaji tuseme tu ni neema, ni neema tu ya Mungu. Ni Mungu atakusaidia mtu wangu, ni Mungu. Anyway, nilaikia hii video, nipigie subscription tu. Hiyo kitu tu ndio unaweza tu ni support nayo, nothing else, hiyo tu.